Mashabiki tushakuwa transformed na tuendelee kuwa transformed, tuzidi kupeana elimu, tuelimishane kuhusu uwekezaji. Viongozi wetu washakuwa transformed na waendelee kujiongezea ujuzi, kozi za aina mbalimbali. Leo unamuona Try Again, mara kenda FIFA anaenda kusoma, mara kenda CAF anaenda kusoma, mara kenda Uswizi anaenda kusoma. Ile yote kwa ajili ya kufanya nini? Kusoma. Na ndio maana unaiona Simba, yani kila uchao Simba inazidi kubadilika kwa sababu viongozi wake wanazidi kujibadilisha, wanazidi kufanya nini? Kujifanyia transformation. Sio, umeelewa? Sio timu inakuwa transformed, mashabiki bado mko katika local beliefs. Mara shabiki timu eti inaogopa mbuzi. Hawataki kuja uwanjani, wanaogopa mbuzi. Wanakuambia Simba amekuja na mbuzi. Wanawazuia Simba asifanye mazoezi. Hizi ni local belief. Yaani ni vitu vinafanywa na timu ambazo hazijakuwa transformed na hazina uwekezaji, ni timu za kihuni. Lakini Simba sisi hatuko kihuni, Simba tushakuwa transformed. Tuko kwenye uwekezaji halisi. Tuna bodi. Hapana. Hawa ni propaganda zao. Yaani hawa ni watu wa propaganda. Si unaona sasa hivi wameona Simba na mechi yao bado siku mbili kuelekea kwenye mechi, ili wawatoe mashabiki wa Simba mchezoni. Bwana Chama naye kaja kajifanya kawaunfollow nani Yanga, kamuunfollow nani engineer. Sikacheza juzi hapa mechi. Sasa watu wa Simba wana elimu. Yaani hivi vitu tunawaambia watu wa Simba muwe na elimu. Hizi ni propaganda za kuifanya tusizungumzie mechi yetu, tuwazungumzie wao.
Ili sakata la Chama GB 68 tuzungumze kwa upana kidogo. Ni propaganda kwa namna ipi GB 68?
Sisi haituhusu, yani wanachotaka tuwazungumzie wao, tusizungumzie mechi yetu. Wanatutoa mchezoni kwa sababu wanajua Simba tukiwa nguvu moja huwa hatushindwi na kitu. Sasa tukishaanza kugawanyika, wengine wanaomba dua kwa ajili ya timu yao, wengine huku tuanze kumuongelea Chama. Chama ni nani? Sisi tushaachana na Chama. Chama ni wao. Watu wa Yanga sasa ndio watakuwa wamzungumzie Chama, sio sisi. Sio mwana Simba tena na waasa, hakuna mtu aliyokuwa na uchungu na Chama kama mimi. Lakini mimi nishamflash. Umeelewa? Kwa hiyo hizi propaganda zao tuachane nazo. Si tuzungumzie mechi yetu sisi na nani? Na Stellenbosch. Tuzungumzie mechi yetu, mechi ya Berkane na klabu Constantine, kwa sababu mmoja kati ya wale ndio tunakutana naye finali kama tukifuzu.
Kwa maana ya kwamba huu ni mpango mahususi.
Ni mpango mahususi. Yaani anajifanyia eti kagombana na engineer, kamuunfollow engineer, kawaunfollow nani? Yanga. Afu baadaye kawarudisha Yanga, kamwacha engineer. Sasa hii no trending. Yaani kaona azungumziwi sasa hivi. Chama ameshamaliza mwendo.
Kuna namna yote ambayo Chama anajutia labda kuondoka katika Simba Sports?